Subira! Njoo. Mwanangu Subira! Njoo. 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 Njoo.
Kulikoni Subira?
Ni ndoto mbaya tu.
Ndoto?
Ndiyo, nimeota mimi na mama tupo baharini. Mama alikuwa anaelekea kwenye kina kirefu cha bahari. Sasa namfuata, ndio nikashtuka.
Ndoto tu hiyo bwana. Pole. Hebu lala, unahitaji kupumzika. Mimi nakuelewa rafiki yangu, najua magumu mangapi unapitia. Pumzika, utakuwa sawa.
Vema, asante.
Itabidi upate mtu wa karibu sasa.
Mapema mno. Wewe bado unamkumbuka mke wangu Mama Subira.
Ndio hivyo sasa, utafanyaje?
Asante kwa chai.
Usijali, nipo kwa ajili yako. Vipi, nikunyeshe?
Hapana, usihofu wala usipate shida.
Karibu.
Nimeshakaribia. Vipi mpango wetu?
Subira kafiwa.
Unasemaje wewe? Namba zangu unazo. Umeshindwa kunieleza kuhusu hili? Yaani Subira amefiwa na umeshindwa kunipigia simu? Amefiwa na nani?
Kafiwa na mama yake.
Maskini Subira atakuwa na wakati mgumu sana. Itabidi nitafute muda nitoke naye angalau aweze kujiliwaza.
Hapana bwana, usitoke naye. Unanielewa, sasa hivi anahitaji muda mwingi wa kupumzika kuliko kitu chochote. Kwa mwache tu, akija kakaa sawa. Unanielewa namaanisha nini lakini?
Kwani kwa sasa yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani amepumzika, akipata nguvu atakuja baadaye.
Sawa, tumpe muda. Kwaheri.
Haya, karibu.
Nakuja lini kulala tena kwako?
Nafikiria baada ya ndoa. Mambo yakikaa sawa, nikishakuja kuoa, ndoa ikishapita, basi tutakuja kuishi hapa.
Mpaka ndoa? Basi fanya iwe haraka.
Sijali, unajua mzee bado nipo kwenye msiba. Kwa hiyo mambo yatapokaa sawa, tutakamilisha tu ndoa.
Aya, basi nimekuelewa, baki salama.
Asante.
Haya, bye.
Haya, kwa heri.
Binti,
Unaongea na mimi?
ndiyo naongea na wewe.
Nakusikiliza.
Unaelekea wapi?
Kwani ni muhimu sana wewe kujua?
Nataka kujua tu kama kuna muhimu sana huko unakokwenda, kwani nataka nikupeleke sehemu.
Unipeleke sehemu? Sehemu gani?
Binti, huko unakokwenda kuna umuhimu ama hakuna?
Hakuna umuhimu sana, ila nahitaji kujua unataka kunipeleka wapi, maana mimi na wewe hatufahamiani.
Nafikiri unahitaji kujua kuhusu ndoto yako ya jana usiku, ndoto ya baharini.
Ambie mwana.
Fresh mwanangu, vipi?
Kama kawaida.
Sana.
Ndio hivyo tu, mimi sina jipya, mpango wangu ule ule tu. Mimi najua Subira anakupenda sana wewe, lakini wewe humpendi. Mimi nataka unisaidie kitu kimoja ndugu yangu. Wakati unamwambia kuwa humpendi, taja sana jina langu. Tafadhali naomba unisaidie kwa hilo.
Una shilingi ngapi hapo?
Mimi nitakupa pesa, ila hakikisha unafanya kazi yangu vizuri, na ukifanikiwa nitakupa kiasi kikubwa sana cha pesa.
Usiongee sana mwanangu. Wewe ni kinde tu hiyo hela, kazi ishapokelewa.
Chukua kwanza kiasi hiki. Fresh basi.
Au sio?
Fresh. Pamoja.
Ishafika kazi.
We mzee, mbona umeleta makaburini?
We binti, punguza maswali. Utakosa cha kuuliza muda wa maswali ukifika.
Nahitaji kujua.
Simama hapa. Huna haja ya kufika kwenye kaburi la mama yako.
Umejuaje kama mimi nimefana na mama yangu? Wewe ni mganga au mchawi?
Hata mimi sijui. Sijui mimi ni mchawi au mganga. Ila nataka ujue kuwa mama yako alitakiwa kuzikwa hapa.
Alitakiwa au amezikwa hapa?
Mama yako hajazikwa hapa, Subira.
Jina langu pia unalijua? Wewe ni nani haswa?
Muda ukifika utanifahamu. Ila nimekuleta hapa, nataka ujue kuwa mama yako hakuzikwa wala hajafa.
Unasemaje wewe mzee?
Mama yako hajafa. Utaamua wewe sasa kumsaidia au kumwacha wamfanye wanachotaka.
Ni kina nani hao? Na wanataka kumfanya nini?
Usiwe na haraka kwa sasa. Wewe endelea na safari yako, na mimi napeleka magazeti kwa wateja wangu. Ila leo usiku hakikisha uko macho. Usimwambie mtu yoyote kuhusu hili. Una roho nzuri sana. Nimependa kukusaidia. Kwa heri.
We mzee, unajifanya unajua kufuatilia mambo ya watu, si ndio?
We kijana, hicho ulicho nacho mimi nimemiliki miaka mingi nyuma. Usitokee tena mbele yangu, utajutia kwa nini umekuwa mchawi.
Wewe unanitisha mimi? Subiri mzee, najua cha kukufanya.
Alifa,
Naam mzee.
nafikiri unifahamu.
Ndiyo.
Usijali, mimi naitwa mzee wa magazeti. Nimefurahi sana kukuona. Nilitaka nikujulishe tu kuwa huku unakoenda sio kuzuri, utapata mateso makubwa sana mwanangu.
Unamaanisha nini mzee? Mbona kama sikuelewi?
Hiyo njia inayopita sio nzuri, badilisha. Utakuja kupata tabu sana na hutojijua kama wewe ni nani. Kwaheri.
Kawaida yetu kukutana siku ya leo na muda kama huu, lakini mabomu ameniletea taarifa kuna mtu anatufuatilia.
Aswa tunabidi tuwe makini.
Usiku wa leo hakuna kulala, inabidi twende kwa huyo mtu anayetufuatilia tukamshughulikie ipasavyo.
Inabidi tukajiandae.
Ni kweli mkuu, lazima tujiandae.
Hakuna muda wa kupoteza, tuondokeni.
Nataka ujue kuwa mama yako hakuzikwa wala hajafa.
Unasemaje wewe mzee?
Mama yako hajafa. Utaamua wewe sasa kumsaidia au kumwacha wamfanye anachotaka.
Subira! Njoo. Mwanangu Subira! Njoo.
Usiogope, mimi nipo hapa kukusaidia, sipo kukuumiza. Nataka nikusaidie. Nipe mkono. Karibu binti yangu. Kaa chini, usiogope. Kaa. Upo sehemu salama hapa, usina wasiwasi, usiogope.
Bado naogopa. Naogopa sana.
Nafahamu sana hilo, lakini inabidi uwe imara, lazima uwe imara. Sasa sikia, uelewe kwamba upo hapa kwa ajili ya kupambania maisha ya mama yako. Binti, kifo cha mama yako ni kifo cha kichawi. Mtu aliyekufa kifo hiki hawezi kuzikwa.
Ila mama yangu alishazikwa.
Hajazikwa binti. Mtu akifa kifo cha kichawi huzikwa kwa mfano wa mwili wake na wala sio mwili wake halisi. Hii ni kanuni ya kichawi. Kwanza fahamu, mchawi aliyomuua mama yako na kushikilia mwili wake ni mwanamke, na wewe pia ni mwanamke. Lazima uwe wewe wa kushindana naye.
Lakini mimi sio mchawi na sijui kitu kabisa.
Najua kuwa hujui, lakini mimi nitakupa mbinu. Na mbinu ya kwanza, lazima uwe umeolewa.